Pia ofisi ya mkuu wa mkoa ni ofisi kubwa katika serikali, katika mkoa. Huwezi kumlipa mwandishi 30,000. Yaani wakati mwingine sasa mkuu wa mkoa akilipa 30,000, mkuu wa wilaya atalipa nini? Lakini posho hizo ni za nchi gani? Hata kama hakuna mwongozo, lakini lazima ujue hadhi ya kiongozi anayefanyiwa hiyo kazi. Kwa hiyo katibu tawala wa mkoa hapa na kuelekeza wewe, hadhi ya mkuu wa mkoa ni lazima ilindwe, image ya mkuu wa mkoa. Yaani mimi nikutane na mtu alafu useme mkuu wa mkoa akanipa 10,000, mimi mwenyewe nikiwapa hela hawa posho hao huwa siwapi 30,000. Wako ambao washawahi kula neema zangu humu, sitoi 30,000. Mkuu wa mkoa ni kiongozi mkubwa, lazima heshima yake ilindwe, na anayeweza kuilinda ni ofisi yake ya mkuu wa mkoa. Sasa nakuwaje sasa mimi mkuu wa mkoa lakini azifu mimi ni mtendaji wa kata ambaye analipa 30,000 kwenye mkutano wake? Na hata leo mliniambia mtawapa 30,000. Sasa naagiza kuanzia leo posho kama mtu anafanya kazi ya kawaida 60,000, kama analala 120,000. Hapa mkoani mwandishi yoyote nikifanya naye kazi kwa kutwa 60,000, kwa siku 120,000. Ni lazima hadhi ya ofisi ya mkuu wa mkoa ilindwe.